Okay. Watu wacha niwaambie, ukitaka kununua gari kitu unahitaji
Wacha kuongea maneno ya magari, wacha watu wanauza magari waongee kuhusu magari,
inalingana na swali umeulizwa.
ama uambie hata serikali kutafutie kazi.
Mimi niko na kazi.
Nitakufinya, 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 nitakufinya.
Finya. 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 Hi guys, welcome to my channel once again. And if this is not your first time, thank you for coming back. Kwa wale walisha watch the other videos I have on this series, welcome to this highly requested one. My name is Eve. So I've been doing this series where I've been talking about how I bought my car and the process that I went through to do that. And because I myself imported my car, people were asking for me to do a video to compare kubuy locally na kuimport. But juu mimi sikubuy locally, nimewaletea expert wa kuambia the process of buying a car locally here in Kenya. So jiintroduce na uambie watu unafanyanga nini, watakupata wapi. Yeah.
Now, yeah, thank you very much. So my name is Alex, and I am a sales executive at Ace Prestige Autos. So we are a dealer for both used and unused vehicles locally, imported vehicles. Niambie unataka gari inakaaje. I'll source it for you, and then nakuja hapa kwa showroom na kuonyesha you like the car, you pay and you go home happy.
So unaweza sourcia mtu gari kwa within their budget that they have.
Yeah, locally, yes. Yeah, within your budget. Yeah.
Awesome.
For instance, let's talk about the car we are in right now. This is a Jeep Wrangler 2014 model.
Yeah.
So you unaweza kuwa hii gari it's worth 6 million. So unaweza kuwa wewe unapenda hii gari lakini budget yako uko na 4 million. So I could source for you yenye mtu alikuwa amenunua ametumia tumia and ako willing kukupeana 4 million. So you get the same model, yeah.
Similar model, yeah.
The same model, the yeah.
But within your own budget.
Yeah, we make your dreams come true.
Oh. Wow.
Yeah.
Mtu anahitajingi kama nini sasa akinunua gari? Akikuja hapa aseme Alex nataka kununua hii gari, what do they have to have?
Well, yeah.
Except money, of course.
Ukitaka kununua gari, one thing ni of course wewe mwenyewe ukuwe hapo.
Okay.
Ama tunauzia nani gari?
It's your ghost. Hamtaki kuuzia maghost.
Sitaki kuuzia maghost.
Okay.
So wewe ukuwe hapo. So basically buying a car is not hard. So you just have to identify what kind of car you want, the purpose of the car yenye unataka kununua. What do you want it to do? So kama kwenyu unajua someone living in Karen na someone living kule kwetu Githunguri hawezi nunua gari ya mashinani, mashimo.
Kwenye kuna mashimo na mamawe kwa barabara katikati.
So huko anahitaji gari imeinuka kidogo. La hapa Karen unajua hata kagari kama Mercedes they have low clearance. So hiyo unaona si gari utaenda nayo huko utaharibu. Yeah, so ujue gari yako, purpose ya gari yako ni nini. Then the other one is budget yako pia ya mafuta.
Yeah.
Yeah, so kuna si kubuy tu, ya kui-maintain.
Sio ya kubuy tu, ya kui-maintain.
You know the price of maintaining that car, because you know gari ni kama kuoa ama
For real?
ukishikana nayo it is not easy to let go.
Ala.
It is not easy to let go. So ni kitu nataka ukae nayo na uitunze vizuri.
Yeah.
Alafu treat a car is like a baby, treat them nice, they'll treat you nice.
Oh.
Yeah.
Okay.
So kama unajua nataka there are 1000 cc cars, kuna hata 600 cc.
For real, sikuwa najua.
Yeah.
I thought it's the minimum is 1,000, I swear.
There's 600 tudogo hiyo, kwa tule tunabebana huko Uber.
Oh, okay.
Yeah. So we have that wide variety. Kuna 1300 cc, hizo ni 2 Vitz nini, they are 1500 cc, kitu kama Allion, and then kuna Premio 1500 cc, kuna 1800 cc, and then there are the 2 liter kitu kama Harrier. Yeah, and they are inaenda panda hivyo mpaka inafika zile za V8 4.2 liters.
So mtu a choose based on their budget.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
So unaweza kuwa unaenda Mombasa, you know, uko na safari sana. You have the money but you don't know what car you want to buy. So siwezi kuadvise uchukue gari iko na ka engine kadogo juu ya pia ya safari. So you need a big engine.
Yeah.
So then you can go to something like a V8. Yeah, then the other thing is comfortability. You know this car, they are different in comfort. So unajua umeingia hii umesikia aje comfort yake?
You're comfortable and luxurious. We, wacha tu.
And then so unaenda kila gari imetengenezwa na interior different, imetengenezwa very different features. Hizi gari zina varying features. Kuna zile ziko na road assists. Gari haiwezi toka nje ya barabara, iko na lane assists, iko na the fog lights, the Bluetooth yake iko sawa, you can make calls, you can hizi gari zote, kuna gari haina hizo features. Na kama Probox ni msikize redio, hakuna kitu ingine.
Okay.
Ukishajua hiyo ukuje kwangu, now I can be able to have sasa unimalizie na budget. The most important thing, unataka kutumia pesa ngapi kwa gari?
What about documentation? Atahitaji documents gani?
Well, documentation zako, you just have a valid passport or national ID, and then you have a legit driving license, of course. Sitaki kukuuzia gari na huna license. So
Imagine mi nilinunua kama sina license. Okay.
no, oh yeah, interim ile, yeah, you are waiting.
Nilikuwa na interim. Okay, yeah, nilikuwa na interim. Interim nikaa nikuwa na DL tu.
So then ukiwa so hizo details, you have a TIMS account. My TIMS account is an account where NTSA wana hapo ndio driving license yako iko. Ukibuy gari, ownership cars that have been registered to you, you can look at them there. You can apply for ownership.
Yeah.
Ukiuzia mtu gari yako, unaweza hapo ndio unaenda una accept ama unafanya transfer.
So mnasaidianga mtu kucreate hiyo account ama anaweza kuja kama ameshajicreatea?
Yeah. Kama uko nayo ni sawa, kama hauna we can help you to through the process.
To create.
Yeah, tufanye hiyo process yote, you go home a happy person.
Okay. Awesome. Awesome. I feel like umeanswer the next question that I was going to ask you on how do you, sasa for example, mtu amekuja anataka gari, hajui kudecide which model, which type.
Yeah, so
So how do you help them to determine what car they want?
well, personally I think a car is something utakuwa nayo kila siku. Kila wakati you want to go somewhere, you're in that car. So you also need to have that bond, that connection, as in hii gari nimeipenda. So si ya matatu ati kesho utashuka uchukue ingine.
Juu sio matatu. Hamuuzi matatu. Hamuuzi matatu.
Matatu tuko nazo, gari yoyote iko, lakini yako ya kujibeba huwezi chukua matatu.
Yeah, but kama mtu ananunua personal use, yeah.
Yeah, so unakuja mi hapa, ukishaniambia the kind of specification unataka, purpose ya gari yako ni gani, na the budget yenye uko nayo you intend to use on that particular car, so ninajua nitakupatia kagari fulani. So unakuja na kupea the range. So this is nakuambia this is for instance uko na 800, nakuambia hapa niko na Honda Fit, niko na Mazda Demio, niko na ka Toyota Vitz, niko na Toyota Passo. So na that variety wewe unaingia ukifeel ni gani itakufurahisha sana.
Okay.
Yeah, so hapo ukichoose, you go home with something you feel you deserve, yeah, you are happy with, yeah.
You are happy with, eh? Awesome. So it seems like kununua gari by the huku locally sio complicated. What are the advantages za kununua locally, according to you? As opposed to mtu ameingia pale nyumbani, ameingia website SBT, I don't know where, ameimport venye si tulifanya.
Well, ameingia online. Well, I think kununua gari hapa locally is great in every way because one, unanunua kitu unaona.
Thogora ni kwĩragwo thogora ni kũhutia nanga gwĩka atĩa?
Kĩrĩa ũrona.
There's a saying in Kikuyu.
So you see, you have to see what you're buying. 'Cause okay, unaweza angukia gari mzuri, gari better.
And I think that's a big advantage sababu most people are not willing to take the risk ya kununua kitu unaoneshwa tu kwa picha because you don't know, maybe kwa hiyo angle wamepiga hiyo picha haiwezi onyesha ile shida, like, yeah, but
Something hauna ya ikuje kudisappoint. Inakaa venye unafikiria. Yeah. So it's nice ukinunua hapa. And then another thing, hebu niambie umekuja na gari imedevelop maybe a slight issue. Na mostly unapata because kama hizi gari mpya, there are features that watu wengi hawajui. So for instance, kitu kama there are cars ukiingia kwa traffic, the sensors ikisense kuna gari mbele inajizima. So traffic ikiisha inaguruma automatically, hiyo gari iko mbele ikitoka inaguruma. So unapata mtu amepanic ati gari imekufia katikati ya barabara, So unapata Ashapigia mechanic, mechanic amekuja amechokora, imeanza shida.
Gari yangu imekufa. Ashapigia mech. Hata ameshapewa nini, invoice.
Ashakuwa anaambiwa hiyo gari iko na shida hiyo, huyo jamaa na
Kumbe tu it was just maybe not designed for these roads.
So ukikuja tunakuexplainia so that ukitoka hapa na gari, you know exactly what it is capable of doing. So you see?
Yeah, that makes sense. And it's a big advantage, actually.
So una gari, so unakuja na kuonyesha tu gari hapa, and then the good thing is you can bargain with me. Yeah, unaniambia my budget is this, please, kwani hatuwezi tusikizana, tuone vile tutaelewana? So watu ni kuongea.
Yeah, plus I think because so most of the people who send me questions about buying a car inakuanga ni watu hawajai nunua gari before. So they might need like to be mkono ishikwe handheld kidogo because it's your first time, you have no idea what you need, you don't know what you don't know. So yeah, at least mtu akiwa na mtu kaa wewe una walk through the process and you are advising them. So I think that's also a nice thing.
Yeah, and you see, there's this factor of I've dealt with first-time clients kadhaa, and you see, I know the tension. Watu wanagongwa, unaweza ibiwa pesa. Kuna watu maconmen wengi sana huku nje. Yeah.
Yeah, uko, but pia nyinyi si muna nini, munafinyilianga watu, like munaeka profit yenu munaiweka huko juu sana.
Hapana, hapana. Unajua, acha nikupatie actual figures. You know what, tuseme you import kama Ractis, bei ya huko juu ununue kitu kaa 400 ama 500,000. And then ulipe duty kama 250 ama 300. So that will add up to 800. Na hapa yenye iko hapa kwa showroom, mwenye anunua namuuzia 890 ama 900. So yeye amekuja na pesa yake leo na akaenda na gari nyumbani.
So you think
Wewe ume have to wait for 3 months because of 80,000.
Kungojea ishipiwe.
So you see, yeah, urgency, yeah.
So pia depending on urgency.
So how urgent do you need your car?
Yeah.
Na pia unaweza kuwa you want a specific model, kuna gari ziliisha, so unakuja tunatafuta. Kitu kama Vanguard. Vanguard wameacha kuproduce 2013. Yeah, so unaweza kuja tuangalie huko kama huku hakuna. Yeah, wanabadilisha model kabisa, gari zingine. So unaweza kuwa you want a previous model because probably you believe it was stronger.
Oh. Na mtu, for example, tuseme sasa, let's talk money.
Yeah. Yeah.
Mtu akuwe hana pesa, like do you guys have pocket friendly payment plan, ama like do you help guys to look for financing maybe like na bank ama institutions?
Payment.
Do you do that?
Kenya na today.
Wakenya tunapenda tudeni.
Deni. Ai.
Ni muhimu kuwe na kaloan mahali.
So well, that is a very, very nice question. Tudeni hatuwezi waacha nyuma. Hata mimi niko na kadeni. Sasa inaendaga hivi, we call it bank finance. So you in bank finance, it is tunakuja hapo unaniambia mimi Alex nimependa hii gari sana. Na hii gari mimi siwezi jinunulia. Hii gari iko worth 2 million. Mimi siwezi pata 2 million.
Yeah. Saa hii sina.
Saa hii sina na siwezi pata saa hii, lakini nitapata. So what we do, tunaenda kwa bank. So you are going, I'll do it on your behalf. So unanitumia 6 month statement and your KRA PIN and your ID number.
Oh. Okay.
Natuma kwa bank, wanaangalia your bank statement. So wakikuangalia statement waone you qualify, they can finance you from 70 to 80%.
Ah, okay.
So if unanunua gari ya 2 million, mtu akupatie 80%, we ulipe 20% uende na gari nyumbani. You see, that's a good deal. And then the payment, but the paying back period inaweza kuwa up to 3 years depending on vile mnasikizana na bank.
Ah. Okay.
Yeah, so that means una have kulipa kitu kama 5 6 600,000, uende nyumbani na gari ya 2 million. Ulipe your deni in 3 years with the kind of comfort you like. I think that's a very nice deal.
No. Yeah, it is. Sounds like a good deal. Alafu, my last question now.
Yeah.
So for example, mimi mnajua na kuanga na gari. Gari yangu inaitwa Muturi if you don't know. But I feel like kama uliwatch the videos in the series, you might already know.
Mkadi uliita mzuri.
So inaitwa Muturi, yes. So for example, nikuwe nataka ku let go of Muturi and get a higher career car like this one now.
Yeah.
Do you do trading ama mnasaidianga mtu kuiuza ama how does that work?
Trade in, yes, trade in. So unajua kwa maisha tuko hivi, mmoja ako hapa, mwingine ako hapa. Sasa wewe, mimi niko hapa, ndio nataka, nimeota, nimesave, hii mwaka lazima niendeshe gari, hii mwaka nitapata gari.
Lazima.
So wewe na wewe unataka ku upgrade.
Yeah.
Hii gari yangu imenichosha, sipendi vile inakuaga slow, nataka kitu iko. So unakuja unaniambia, "Alex, nisaidie." Mimi nakuambia sasa niko na rafiki yangu anaitwa Kevin, amekuwa hii mwaka lazima aendeshe gari na anataka hii Ractis yako, na anakupea 400, 500, 600, utachukua?
Na anataka hii Ractis.
Naambia mimi kama Eve, mimi nitakupatia 700 best price. So mi naambia Kevin, "Wewe Kevin, leta 720 nikule mbao, wewe 700 unachukua gari." So na wewe unakuja hii 700 una top up 1 million yenye ulikuwa umegoja, unachukua RVR, Mitsubishi RVR.
Okay. So does that mean lazima, like for example, if I was the one doing that, I have to wait until tumeuza yangu?
Yeah. Hapana.
Ama tunaweza decide hiyo time muivalue alafu tuseme how much naongeza?
Yeah, exactly. So yeah, so unakuja gari yako, tukiagree ni 700, unaniachia, mi naachwa nikiuza, wewe una top up yenye unataka, unaenda na gari.
You can also do that. Ah, okay. Awesome.
Yeah, so it's a total upgrade from you just need to show me the direction. Ninataka ile.
You will advise from there.
I'll advise from there.
Awesome. I don't think missing any other questions.
Yeah.
Do you have anything else you want to say?
Apart from we are located along Ngong Road. Yeah, opposite Morningside Park.
Morningside Office Park.
Yeah, Morningside Office Park, next to National Bank. So utakuja, we are Ace Prestige Autos, you see our banners along the road. Na gari mzuri zinameremeta kwa barabara.
Waulizie Alex.
Muulizia, "Where is Alex?" I will serve you.
Awesome.
Yeah. So
I think we can conclude this video here. Thank you so much for sharing your insights with us in an entertaining way. Thank you guys for watching the video. Leave a comment with any questions that you have.
And subscribe,
Like, sub, clack, clack, clack. Alafu pia like the video, that helps a lot. And if you've not watched the other videos where I talked about the process of importing a car into Kenya, go check those out and let me know what you think. So I will see you guys in the next one.